Welcome back to my channel. It's Masindezi here. You see, today I'm at a different location. As you can see, even the vegetation is quite different from what you have used to see. Today I've come along this place. Look how it looks like. Eh? Look at that smoke. Well, this place is famous for lime production. Lime is produced here locally. So this is what I'm come here to share with you. You see these locks. Perhaps these are limestone locks, but let me go somewhere. I've seen people along that place. It's like a furnace. So let us go and see how they do it. Perhaps they're gonna give us more explanations, the process, the procedure, how they extract these rocks up to the procedure of is it furnacing or what, whatever, I don't know. Let us go. I've seen those guys around that place. Okay, the area is called Nanyala in Mbozi district, in southern part of Tanzania. You can see the escarpment, how it looks like. So there are guys around that place. Let me go there, talk with them. They can tell us something, how they do it, how they process it. Yes, the guys are there. Oh, these, I think, are limestone locks. We're gonna see even the furnaces. Maybe that one is the furnace. Let's go and see how they do it and how they mine these locks. It's like a furnace. So let us get explanation from this person here. This man, I think, is an expert in lime production. They produce lime locally. Let us get explanation. Let us hear from him how they do. Jamani, mtu msikilize kamanda hapa, hii wanafanyaje? Mimi nimekuwa interested sana, mara nyingi wanapita barabarani kunakuta chokaa chokaa, lakini leo nikaona hebu nipite hapa nione chokaa inatengenezwaje. Kiongozi, mtwende, waeleze hapa watu.
Sasa process ya kwanza unaandaa shimo kama hivi unavyoliona.
Shimo kama hili. Hii ndio process ya kwanza.
Shimo ambalo
This is the first process to prepare this pit.
Lina tundu Ile tundu pale kazi yake ni kwa ajili ya kuwashia moto.
Nimeona kama kuna tundu kule. Kuwashia moto.
Process ya pili unakuja kuandaa jiwe.
Kuandaa Haya mawe haya.
So ni jiwe. Haya mawe. Hayo mawe yanapatikana, kuna mwamba mmoja upo mtoni.
Itabidi niende nikayaone. Yale kule.
Yale.
Nitaenda ya.
Ndio unapata mwamba huu.
Ndio unapata haya mawe.
Haya mawe. Ukishapata mawe hayo, yanakuja sample ya kuja hapa mawe yanakuja design ya.
Yanakuja kama haya hapa.
Kama hayo makubwa. Kisha hivyo unakuja unalainisha yanakuwa kokoto sample hizi.
Mnayalanchaje? Mnaponda ponda?
Na nyundo unapiga na nyundo ndogo. Ukishafanya process hiyo, unaziona zile kuni?
Ya, kuni hizo hapo.
Hizo kuni unakuja unatumbukiza huko shimoni.
Unatumbukiza huko.
Unapanga laini ya kwanza inafika level ya ile shimo limoishia.
Lile kule shimo limoishia.
Lilipoishia kwa juu kidogo. Unafuata ile level, unatupa mawe. Yale mawe yanafika na yenyewe level fulani.
Sawa sawa.
Ukishatupa yale mawe level hiyo, unakuja tena unafuata kuni.
Kuni tena hizo.
Unakuja unazipanga vizuri na zenyewe zinakuja level fulani. Unakuja tena unachukua hilo jiwe unalipiga.
Okay.
Unaliweka tena level fulani. Unakuja unamalizia tena line ya tatu. Unaipiga kuni, unakuja unajaza mawe.
Unakuja unajaza mawe.
Ukishajaza mawe, ndipo kule unaenda kutega moto.
Yeah.
Ukishawasha moto kule, moto unaingia ndani.
Moto unaishia ndani. Sawa sawa.
Ukishaingia, ukishawasha kuni, ili jiwe lina asili ya kuwa kama makaa ya mawe ambayo linashika moto.
Yanashika moto ya mawe.
Linakuwa jekundu kabisa. Linakuwa jekundu ambalo huwezi ukalishika. Yaani linakuwa jekundu.
Jekundu jekundu hasa.
Likiiva, zile kuni zinaposhuka na yale mawe yanashuka.
Naye yanashuka.
Yanashuka. Kufikia level fulani likishashuka unachukua tena kuni. Unaweka juu, unaweka tena nini?
Unaweka tena mawe.
Mawe. Ukishaweka mawe hapo, unaliacha lipoe. Litaiva siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne linakuwa limeanza limepoa.
Ya tano, mtu anaanza kulitoa nje. Anatoa mawe kama haya.
Anaanza kutoa Mawe kama haya.
Anatoa, ila anakuwa na rangi ya silver.
Yanakuwa na rangi ya silver. Tayari yameshaungua hapo.
hapo Yameshaungua. Ukishatoa, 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 kishamaliza, process inayofuata ni hatua hii hapa.
Hii hapa.
Hii hatua, ukishaingia kwenye hii hatua, kunakuwa na, kwa mfano saizi masika, mvua si zinanyesha?
Yeah.
Zikishanyesha hayo maji, hayo mawe yanakuja kufanya nini? Kulainika, yanatengeneza unga ambao unga wenyewe ndio sample kama hii hapa.
Kama hii
Lakini kama hamna mvua, yanakuwa ni mawe, yanakuwa design kama hii sample hii hapa.
Inakuwa kama hivi.
Kama hilo. Mliona hilo lilivyo?
Yeah, mbona gumu sana sasa?
Hilo ni gumu. Lakini ukilitia maji, si umeona limepoa?
Yeah.
Ukilitia maji linatengeneza, linaleta joto ambao huwezi ukashika hata mkononi.
Kwa hiyo ndio unaambia nikiliweka kwenye maji linakuwa la moto kabisa. Hapa lilipo hapa.
Linakuwa la moto vizuri kabisa. Linakuwa la moto.
Ningekuwa na maji hapa ningetest.
Maji hapo yale pale. Ngoja achote.
Okay.
Yaani linakuwa la moto ambao hilo linapokuwa joto lile linatengeneza unga. Unga, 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 baadaye ndio unageuka unga unakuwa kama huu.
Ndio unakuwa unga kama huu.
Unakuja unaigeuza pale. Ukishaigeuza ukimaliza, baadaye kuna chekecheo ambayo inachagua lile jiwe ambalo halikuiva. Ukishachekecha unakuja unajaza kwenye kiroba cha kilo 25. Ndio wanunuzi wanakuja kununua, wanapeleka mashineni. Weka pale.
Usishike ile maana inakuwa na moto.
Kwa sababu kuna moto moto kabisa.
Usishike, usishike.
Hapo.
Viewers, there is a chemical process which is taking place here along this limestone. These guys have told me that once you pour water on this stone, they turn into it so hot to an extent that you cannot touch them. So let us see.
Bado halijaanza kuyeyuka.
Bado.
Bado halijaanza kuyeyuka.
Lipigwa bwana bado inachukua muda mrefu sana.
Okay.
For example, hata hii yenyewe ukiishika. Shika na joto.
Yeah, ina joto, yeah.
Hilo ni joto la kawaida.
Hii hapo.
Inakuwa joto nani kali.
Okay. Okay, viewers, these rocks have started to melt.
Fanya hivi, sogeza kidogo.
Guys, viewers, this is a miracle. So hot you cannot touch it. Believe me. So hot you cannot touch it. I say, hebu wanakemia, hebu niambieni hapa ni chemical process gani take place hapa? Hili jiwe ni la moto, huwezi ukalishika. So hot that you cannot touch it.
Unachoma viazi hapo?
It's really fire. Viazi unachoma? Hebu kuna kipande cha karatasi hapa.
Karatasi haiungui, viazi vinaungua.
Viazi vinaungua.
Karatasi inaweza ikaungua endapo yako mawili matatu
Viazi vinaiva.
Kwa moto huu hapana, inaungua.
Karatasi haiungui.
Haiungui.
Karatasi haiungui.
Inaungua, inasinyaa. Karatasi kama inaungua.
haijaloana Haiungui.
Hii haiungui wewe. Hawa.
Viewers, this is more than fire. So hot. You can even see smoke. Smoke is coming out. You see? Okay, let us do some experiment here.
Joto limeshaanza kupungua.
Lipo, lipo, lipo.
Sasa ikiwa mawili matatu hapo, moto wake hiyo karatasi ni muda mfupi inayeyuka. Hapo joto limepungua, si mbaya, si uliona?
Joto limeshapungua.
Joto limeshapungua.
Joto limeshuka. Lakini ikiwa mawili matatu hapo, huwezi hiyo
Sasa tumeshaona,
Yeah, hapo tayari nimeshajifunza hapo.
Umesikia?
Yeah.
Kwa moto unakuwa mvuke mmoja wa nguvu vizuri kabisa.
Yeah.
Mpaka mawe unasikia analalamika. Moto mzuri.
Sasa nimeona, nimeona, nimeona.
Hiyo ndio chokaa sasa.
Hii ndio tayari inakuwa chokaa hapa.
Hiyo ndio chokaa. Yaani chokaa kote wanakotengeneza.
Hiyo ndio inakuwa unga.
Lakini
Naona hapa inakuwa unga kabisa.
Chokaa super inatoka hapa.
Sasa ngoja. Kwa nini sio nyeupe wakati tumezoea chokaa inakuwa nyeupe?
Chokaa sio nyeupe.
Yaani chokaa huwa ni nyeupe, lakini hii sio nyeupe. Chokaa inakuwa hivi. Nyeupe kabisa hivi.
Changanya sababu hii chokaa Tujitahidi mpaka iishe, maana sasa tunaona bado
Hivi. Chokaa inakuwa nyeupe kabisa.
Sana pale.
Sasa hii ni umeiona hii hapa. Jinsi ilivyo.
Yeah.
Sawa, sababu
Jiwe linapokuja hapa linaweza likawa hata lina sample ya jeusi.
Jeusi kama yale pale.
Jeusi. Likichomwa, likiwekwa mawe, Chokaa inakuwa nyeupe. Hii ikichekechwa hapo utaikataa.
Okay.
Ikishawekwa kwenye wavu ule wa saizi ngapi? Saizi 3 4. Hautaikataa. Unga mzuri nyeupe. Ukitoka kwenye process hiyo ukijaza kwenye viroba vyako, tajiri anakuja anaibeba hapa anaipeleka mashineni.
Mashineni.
Akishaipeleka mashineni,
Ile pale vile, ile pale.
Yeah.
akishaipeleka mashineni anaisaga.
Anaisaga.
Anaisaga ndo unasikia nembo zingine zimeandikwa Jambo, Twiga Lime, Jabali.
Ah. Kwa hiyo ngoja. Hii chokaa anakuja kununua watu wenye viwanda, si ndio?
Hata wewe unanunua, sio kiwa hata wewe unanunua.
Wenye viwanda.
Haizuiliwi.
Ila hasa
Maana unataka kusema kama mimi nikinunua inaweza kaitumia ikiwa hivi hivi.
ina matumizi yake.
Ai hapo nani? Ukishachekecha hapo ya
Ikishachekechwa kuna matumizi yake. Wengi wanachukua kwa ajili ya kahawa.
Kwa ajili ya kahawa.
Mchwa
Wanapeleka Mbozi, mchwa kama shamba lako lina wale
Kwenye Ah, okay.
kwenye sukari.
mchwa.
Pia shamba kama lina chumvi nasikia huwa wanaweka pia.
Madini.
Kwenye sukari unazochukua muda mrefu hizo.
Kwenye madini huwa wanakuja kuchukua sana. Wanapeleka kwa ajili ya kunanilia dhahabu.
Okay. Ah, wanakwenda kufanya chunya huko dhahabu huko.
Kuchenjulia dhahabu. Wanaenda kuchenjulia dhahabu. Yote ni kazi ya chokaa.
I see.
Unaweza ukawa unapiga nani? Unapiga, unataka upige nzege, unatumia hivi. Kama sehemu ambayo umejenga pana maji, unatumia hii.
Yeah.
Hii inafukuza yale maji, hamna kabisa.
Okay.
Ndio.
Ila hapa ndio imenishangaza hapa hisi. Hapa. Ah, da da da.
Sasa hapo mvua imepiga, singepiga mfano ungeona huko.
Sasa mvua isingekuwa imenyeshea kidogo, ungekataa. Na mawe tungekupa yamepoa, unaondoka nayo mpaka Kyela, ile usiyaweke kwenye unyevu. Unaenda unaonyesha
Ah, yapo pale mbele. Kamchukulie pale.
Pale ule unga ule pale hamna bwana.
Yapo. Pale yapo bwana.
Nenda kachukue. Pale ule ni unga.
Pale mawe yapo. Nimeona hapo ipo yapo.
Twende tuangalie kama twende, nitaondoka nayo mimi.
Nenda kamuonyeshe.
Yapo, alo nani nimesha sasa hivi vizuri.
Viewers, actually this place is so wonderful how these guys produce this limestone. This lime, this is not limestone but lime. Okay, let us pick some rocks here so that I can go with them at home and do a kind of practice. But also I've take you down there to see these rocks, where they mine these rocks.
Maana ndio hiyo hapa. Hiyo hapo ni mbichi. Umeona badilika, umeona badilika.
Yeah.
Umeona kabisa tofauti na ile sasa. Sasa unapiga zege.
Okay.
Unapiga zege.
Okay.
Hii japo ni mbichi lakini hiyo unaitumia.
Hii ni mbichi lakini unaitumia tu.
Lakini unaitumia. Unaitumia. Hapa ndio mashineni sasa. Umeshaona mawe pale mawe ndio yanabaki ndio haya hapa.
Yeah, haya hapa ndio mbaki.
Hiyo wanachoma tena, yaani mawe no. Anapanga tena.
Ah, anapanga tena.
Tuende kwa chukua hii mawe hapa.
Let's see these rocks around here. Kwa hiyo tuseme sasa tuite kwamba hiki ni kama kiwanda kidogo au tuiteje?
Hawa ni watengenezaji.
Watengenezaji wa chokaa.
Hiki sio kiwanda, ni watengenezaji.
Wa chokaa.
Hawa ndio watengenezaji. Kiwanda sio kutoka kule. Kiwanda kikubwa kile.
Hivi hata kwenye cement wanatumia haya au ni tofauti?
Simenti vitu tofauti tena hivi.
Kuna kiwanda pale cha chokaa?
Kile ndio jambo. Yeye sipo Tukuyu.
Yeah.
Chokaa imepata Tukuyu kwa wingi inatoka pale.
Inatoka hapo.
Inalipa jambo laini inatoka pale.
Ah, Jambo Lime.
Ambayo ndio imeipata sana Tukuyu kule.
Yeah, kote huko Tukuyu, kote huko Kyela.
Inatoka pale. Ni mtu wa kwenu.
Ah. Yeah. Hivi ni Mnyakyusa huyo?
Ni kisu wa kwenu huyo. Sasa wanasema sasa inaitwaje hapo?
Ah.
KK yametoka huyo.
KK. Hapo KK sasa mimi ndo nimejenga, ndo naishi hapo sasa.
Sasa ndiye ametoka huko huyo.
Jambo ni wa KK huyo. Basi maajabu, basi yeye kusikia mimi kitu kama jamaa anatokea KK. Mimi nimejenga pale KK ndipo ninapoishi.
Sasa
Japo kazi nafanya Kyela kwa sababu mke wangu anafundisha pale KK.
ndio nakwambia ndio power.
Ila pale mimi najua kule kuna kiwanda cha maji tu kule.
Atachukui mawe mengi sababu ni hasara.
Ya, sawa sawa.
Mfilisi jamaa kule tu. Tunaweza ubifu, tunaweza bifu hapo.
Kwa kweli kabisa.
Umeona hii?
Ya. Tena bado la moto hili.
Tukue na hapa.
Ya, haya inatosha.
Au nataka kuyaona hapa. Hapo. Tumwambie mtu biashara yake.
Jamani, sasa ngoja tuone sasa mawe yanavyochemka hapa, mengine haya hapa. Let us see how these rocks boil. Let us wait. Haya kama vile yanazingua zingua eti.
Angoja tu ni yache kwanza hapo.
Let us do another practice here.
Haliumui?
Hamna. Ingawa limekuwa la moto moto.
Lakini
Linaumuka, linaumuka.
linaumuka, eh?
Yeah, limeanza kutoa joto.
Afadhali.
Yeah, limeanza na kupasuka.
Sasa tunaharibu chokaa ya mtu hapa.
Limeanza na kupasuka. Yeah. Ehe, weka hapa. Alafu nipate sana karatasi hapa ili sasa watazamaji waone vizuri.
Weke vizuri haya.
Haya hapa. Tunaondoka nayo.
Ndio kama weke vizuri haya.
So okay. Sema hapa ningepata kimfuko.
Kimfuko kile pale.
Ya, hiyo tuiweke huko, tuiweke. Kwa tuone kwanza hapa. Alafu tuweke na karatasi kabisa hapa. So viewers, do you see what's taking place here? It's another fire here.
Mwalimu, ngoja nibe karatasi yako hii.
It's another fire here. Do you see? So hot, so hot. Kimti hakiwezi kuungua, si ndio?
Hapo wapi?
Aka hamna.
Hakuna kitu kama hicho.
Ila kwa joto hili. Okay, viewers, this is how limestone is made, like this one. You see? Smoke is coming out. Then after being burnt chemical like this one, okay, then we already get limestone.
Sisi naomba tuondoke.
Yeah, twenzetu.
Walimu wengine wale pale.
Wako? Yule.
Okay.
Wanafundisha shule hii hapa ya msingi? Shule ya msingi Nanyala.
Kwa maeneo ya shule.
Yote maeneo ya shule. Okay. Na haya ni mashamba ya shule. Okay.
Hapa si imeisha.
Hapa imeisha.
Najifunza.
Yeah, hapa nataka tu nifike huko chini nione.
Haina haja sababu mawe huko chini hapo hapo. Kila nenda ufike, shuka hapo. Ukajiridhishe sasa.
Yeah.
Shuka hapa. Shuka hapa. Mtoni hapa.
Okay.
Yale yanaanza na huko yote hapa.
Yeah.
Ni wewe utashuka hapo. Ndio kitu angato hapo ndio mwamba hapo, angato hapo tarudi hapa hapa.
Sawa sawa, nitarudi tena hivi hivi.
Wewe shuka hapa tu, mtoto rudi hapa tena.
Poa poa. Ngoja mimi nishuke. So viewers, I'll take you down there. Okay, let us go down there and see where they're extracting this limestone. Then I will take you somewhere there. I saw a furnace being burnt on fire, so I will take it there. Okay, viewers, let us go down there. I promise that I'm taking you down there to see how they get these rocks and where they get this limestone. Let us take it this way, maybe. Can I pass here? Yes. Let me take you there. That told me that these rocks are somewhere. Okay. What have I done here? Guys, what I did here, very stupid. Guys, see what happened to my shoes. I thought it was hard there, but this is what happened. Oh, I've done something very stupid, very stupid, very stupid. And I don't have shoes to Change. So what can I do? Rocks are somewhere there. Okay, let us go. But I already have done something which is not normal. Those rocks are somewhere there. Maybe let me take you there. Yes. Let's go and see here. Maybe they mine these rocks from this place. Yes, all these are rocks. Do you see? All these are limestone rocks. But what happened to my shoes? So wonderful. Mtoni huku. Ngoja niende tu. Na hata hivyo, na nisharoa tayari. Viewers, these guys are telling me that I have to go this direction. Those guys up there, that I have to go this direction. This is where I'm gonna see clearly these rocks there. Already my shoes are wet. Okay, viewers, I'm going to show you. Look at my fingers, where they mine these limestone rocks. I think you saw the procedures, how they do, from the process of digging holes. It's like a furnace, how they put firewood inside. That one is an industry, I think. Yes, it's here. Exactly. It's here. These are the rocks where they mine. This is the place where they mine this limestone. Okay, you see, all these are limestone rocks. All these are limestone rocks. I think no doubt you can see them how they looks like. All of these are limestone rocks. Okay, so viewers, this is the place where these guys mine rocks for limestone production. You can look at that one. Okay, I think I've turned back. Huh? The purpose was to show you how or where do they get rocks for lime production. Basically, they extract, they mine all those rocks around it from this place. So this place, this mine, this mineral, sorry, these rocks are what are turned into lime.
In Swahili we call it chokaa. Kwa hiyo chokaa unaiona inatokana na haya mawe. And I think you saw the procedure. Once you take a log and you pour water on it, it becomes so hot, so hot, so hot. The temperature approaches 70 centigrade to 80 centigrade. It reaches to a level of even cooking. Okay, let us turn back. Huh? We have seen the place where they mine those logs. Now let us turn back. Okay, this is how they do the process. Do you see this hole? So they have dug this place and dug a hole there. What they do is to put fire there. They put firewood inside there, and then later they put fire. And there is a furnace. So they put fire around that place. This is an area of lighting fire, and the logs as well as firewood are inside there. And I think you know the mechanism of fire. So oxygen passes here and heat firewood. Okay, let us go. Okay, I've got these logs here. I'm going to do something at home. So the same procedure. Do you see? This is a furnace, and there is a hole which allows oxygen inside. So they build this around, I think, these cliffs, so as to enable that process of oxygen. Do you see? All these are furnaces. Kwa hiyo sasa hivi hapa procedure haifanyiki tena, mchakato hapa sasa hizi hakuna. Unaendelea. See, there's firewood. Na haya mashimo yanatumika kila siku, si ndio? Ikitoka inaingia tena humu humu kwenye mashimo haya. Okay. Okay, viewers, I've done with this area. No doubt I was there. I think you still see those guys still mining there, doing that process. These are the furnaces which I showed you with the firewood, with those limestone. Those are limestone which are later turned into lime. There are so, so many around this place. And I told you the reasons why they build these furnaces nearby river cliffs. It is to enable oxidation. As I told you, all these furnaces have got holes going the direction of the cliff. So they put fire there, then they lit fire. So the main purpose, yes, a good example is this one. You see this one? This one is waiting to be set on fire, this one. So the furnace is already full of logs. Only, I think, firing is remaining. Viewers, as I told you that this place is famous for limestone, lime production locally, but locally, not industrial, not at industrial level, but lime is produced locally. See, that is lime. That is a sieved lime. Do you see this one? So you can take this one, put into a machine, being grounded to powder, then you get pure lime. All of these logs are waiting to be put inside the furnace. That one.
Okay, around that place there is a furnace on fire. That one there. Now let us go and see that furnace. This area so hot, the sun is shining to the maximum, but like it rained yesterday, as I can see, like it rained yesterday. As I told you that limestone is or lime is produced here locally by these what can I call them, small miners or whatever. Those guys at small scale, they produce it locally, not at a industrial level. But other people, for example, with a huge amount of money, with enough capital, they come and buy lime produced by these guys, take them to the industries and process the lime into further uses. As you know, lime have got a lot of uses, even in gold production, I think, while they are doing some illusion, while they do illusion during diamond production, they use lime. So lime has got a lot of uses. Not only that, even at soil level, lime helps to maintain moisture. Lime helps to neutralize the soil if the soil is alkalinity. I think you can see this furnace. See, okay, this one is on fire. This one is still burning, so it will burn to the level of falling down. Once you come here later, you will no longer find this heap of logs, but it's gonna be flat. And those guys told me that it can take even 7 days. You see, these are ready. So once you pour water here, it's already lime. So this furnace, I think you see it, still on fire, still burning. Okay, bye viewers. From this place, I've nothing to share with you, only to appreciate you, to appreciate my viewers, only to appreciate returning subscribers. Thank you so much for your support. Perhaps you can see the great view of this place. So nice, so wonderful. Thank you so much for watching my videos. Please consider subscribing, give a like this video, share it. Welcome back to another video. Which I upload another video, please give it a support by watching. Thank you so much. Have a great day.